Utateseka. Nataka nikuulize, una uhakika gani kwamba huyo atakuoa au utaolewa naye? Una uhakika gani kwamba huyo utadumu naye maisha yako yote? Una uhakika gani? Je, akifa kabla ya utafanyaje? Na umeshaacha shule, umeshafunga biashara, mtu yeyote anayetaka uache maono yako, maisha yako, eti kwa sababu umependana, huyo ni tapeli, anataka akupoteze, ni waharibu maono. Mharibu maono sio tu kwenye maisha ya kawaida, hata mpenzi anaweza akuharibie maono, akuharibie focus, akutese, akuhangaishe, akusumbue, akuumize. Usipogundua mapema, matokeo yake inakuwa ni kilio na kusaga meno baadaye. Usikubali. Kitu cha sita, uhitaji wako. Mnyime uhitaji wako. Nikiwa na maana, usiwe ni mtu ambaye unang'ang'ania, oh, hujanipigia simu, hujatuma message, mara hujafanya nini. Ndugu yangu, kwani message ni chakula? Simu ni chakula? Je, simu ndo kuoa? Kupigiana simu, kuchati kila wakati ndo kuolewa? Unaweza uchati na usiolewe. Unaweza usichati sana na uolewe. Kwa hiyo kuna vigezo vya kuangalia zaidi ya kutuma message na kupokea simu. Mwingine unaweza utumie message, uchatiwe maneno matamu, lakini anakuvuta ili ashiriki tendo. Anakuvuta ili akulewesha, akupotezee mwelekeo. Anakulewesha ili umwamini, ili apate anachokihitaji, alafu akuache njia panda akimbie. Kwa hivyo sio vigezo. Kuna vitu vingine vya kuangalia. Ni mwendelezo upo, ni mtu ambaye yuko serious, ni mtu ambaye anawekeza na anataka kitu na ameanza mchakato na matendo yanaonekana. Tunaenda kuoana kabisa, tumeenda kutoa mahari na tunaenda kufunga ndoa, au tunaenda kuoana kupelekana nyumbani na kuishi wote. Hayo yote ya uhitaji wako kupitiliza, ondoa haraka. Tofauti na hapo utakosa mtu sahihi.